Naam, na sasa ni habari za michezo na burudani. Evans tayari yuko hapa kutujuza. Evans, karibu.
Asante sana, naitwa Evans Muhando. Tuanzie CAF. Mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF unafanyika hapo kesho mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, na moja ya ajenda muhimu ni Zanzibar kupewa wanachama wa kudumu wa shirikisho hilo. Rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Jamali Malinzi atawasilisha mada hiyo ya kuombea Zanzibar wanachama wa kudumu wa CAF, na hatimaye wanachama wapatao 53 watapiga kura ya kuamua ili Zanzibar iweze kupatiwa wanachama wa kudumu ama la. Kutoka kisiwani Zanzibar, mwandishi wetu Som Mavura ameandaa taarifa ifuatayo.
Uwanja wa Amani ni kati ya viwanja bora vya soka vilivyopo hapa nchini na umekuwa ukitumika kwa michezo mbalimbali ya soka, na hivi punde utakuwa uwanja rasmi wa timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes, endapo tu Zanzibar itapatiwa wanachama wa kudumu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni miaka mingi imepita tangu kisiwa hiki cha marashi ya karafuu kiombe kupatiwa wanachama wa kudumu wa CAF, lakini sasa ndoto zinaelekea kutimia.
Wadau wa michezo Zanzibar, kitendo hichi kimetupa faraja sana na tunakisubiri ili tukipokee kwa mikono miwili.
Zanzibar utafaidika sana, utafaidika na wanamichezo. Kifupi tutakuwa tumefaidika kwa kutosha, kwa sababu sasa itabidi timu ya taifa pia tutakuwa nayo yetu ya kujitegemea katika mashindano mbalimbali.
TBC imefanya mazungumzo na msemaji wa chama cha mpira wa miguu Zanzibar ZFA Ali Bakari Ali kutaka kujua je, imejipanga vipi ikiwa Zanzibar itapatiwa wanachama.
Mara tu wakati shauri hili litakapopita na tukafanikiwa kupata nafasi, maana yake ni kwamba tutakuwa tayari tunatumia kanuni na katiba za mpira wa miguu ndani ya bara hili la Afrika. Maana yake ni kusema kwamba kuna mabadiliko mengi ambayo kwamba yatafanyikana.
Lakini ZFA inatarajia kunufaika kwa kiasi gani?
Tunatarajia kuwa na mabadiliko makubwa sana, na hilo halina mjadala. Kuna katika masuala kama haya kuna faida na hasara zake. Kuna faida zitapatikana, miongoni mwa faida ni pamoja na kwamba kwanza vijana wetu wa Zanzibar nao watapata sasa fursa ya kuonekana kimataifa, kwa sababu tutapata fursa ya kushiriki mashindano ya kimataifa yakiwemo ya CHAN, lakini pia mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 14, 17 na 20.
Mkutano wa wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF unatarajiwa kufanyika kesho huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Kutoka Zanzibar, mimi ni Saumu Mavura.
Na hapa studio nipo na mchambuzi Ramazan Ngoda kuzungumzia swala hilo la Zanzibar kupata wanachama wa kudumu wa CAF. Ramazan, vipi Zanzibar inastahili?
Ya, kwa kustahili inastahili kwa sababu ni jitihada ambazo hawakuzianza mwaka huu, na tangu kupata wanachama ule washiriki mwaka 2004 wamekuwa wakifanya jitihada za kupata wanachama wa kudumu wa CAF, lakini wamekuwa wakijitahidi, lakini mwisho wa siku sasa baada ya TFF kwenda kupeleka ombi rasmi, kunakumbuka katika kikao ambacho kilifanyika mwezi Aprili, mwezi wa pili kulifanyika kikao na wakaweza kuwasilisha ombi la kuipatia wanachama wa kudumu Zanzibar, na ombi likapita, na moja kati ya ajenda ambazo zitakuwa